Nje kuna paka akilia nyau, sukari inapungua, kuku zinakufa. Ukiwa mtu wa haki utamwambia Mungu, si wewe uliyesema hulali wala usinzii, inakuwaje huyu nyau akilia nyau kuku zinakufa? Unafanya kazi na kwenda, ghafla milango inafungwa. Utauliza tu, Mungu, si wewe ulisema nikitoa zaka utafungua milango? Si wewe? Wala utalalamika, si utalia machozi, utasema si wewe ambaye ulisema nikitoa zaka utafungua milango, inakuwaje milango imefungwa? Si wewe? Kama mzee upako hapa, mtu akiniinukia nilikuwa nataka kunishinda, nitashuka maombi ya kuuliza, pia nitaomboleza, nitaugua kwa Mungu. Si wewe ulisema watashindana lakini hawatashinda? Si wewe? Mungu akiamua tutapona dhidi ya jamii kubwa. Soma kitabu cha Nyakati na Wafalme, unawapata wafalme wawili. Hao wafalme wawili wamekuwa mashuhuri. Yerusalemu ilikuwa na wafalme kama 30. Lakini robo tatu ya hao katika uongozi wao hawakufanya vizuri. Walivuruga uhusiano wa wao na Mungu Baba na nchi. Kwa mara zote walijipata katika mikono ya Wafilisti na maadui zao. Lakini wawili wanasema hawa waliongoza nchi wakatenda mema na adili kama Daudi. Nao ni Hezekia na Yehoshafati. Hezekia alitawala Yerusalemu kabla ya Yehoshafati, baada ya nchi yao kugawanyika. Israeli ilikuwa nchi moja, lakini baadaye iligawanyika kuwa nchi mbili. Mataifa 10 yaliunda taifa linaloitwa Samaria, yakiwa chini ya Rehoboam, na makabila mawili yaliunda nchi inaitwa Israeli. Makao makuu ya wale walikuwa Samaria, makao makuu ya hawa yalibaki Jerusalem. Yeroboamu alitawala Samaria, Rehoboamu alitawala Yuda. Yuda iliundwa na makabila mawili tu, Benjamin pamoja na Yuda yenyewe. Mungu aliamua kunyang'anya ufalme kutoka katika mikono ya ukoo wa Yuda, kwa maana Sulemani mwisho wa miaka yake hakufanya vizuri. Lakini kwa sababu ya heshima ya Daudi, Mungu akasema nitawaachia makabila mawili tu, lakini utatokea mpasuko mkubwa katika nchi yenu. Kwa hiyo Yehoshafati aliangukia upande wa utawala wa Jerusalem. Wafalme wote waadilifu kama Yehoshafati, uadilifu wao uliambatana na baraka. Hezekia, maandiko yanasema alitenda mema kwa adili, aliondoa miungu yote ya kipagani, akapali mahali pa juu, akavunja mashera, akafukuza miungu ya wapagani. Biblia inasema neno zuri sana, na Mungu akamtajirisha Hezekia. Pale kwa Yehoshafati utajifunza aina ya maombi ya kuuliza. Kuna maombi ya kuomboleza na maombi ya kumuuliza Mungu. Anasema na Yehoshafati alikuwa ni mmoja wa wafalme waliotenda kwa adili. Sikiliza kilichomtokea. Ikawa baadaye wana wa Amon na wana wa Moabu na wana wa Amon na baadhi ya Wamehun wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu walimwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika bonde hilo. Yehoshafati akaogopa, akaelekeza uso wake kumtafuta Bwana. Yehoshafati anasema jamii kubwa imekuja kinyume chetu, akatangaza maombi ya nchi nzima. Kuna maombi yangu mwenyewe, yaani kuna maombi ya nchi nzima. Sasa inaweza nchi ikawa ya kila muumini anayeamini kwamba Anthony Lusekelo Mungu alimuita chifu kwa ajili ya maombi. Huyu anakuwa ni sehemu ya wale ambao Mungu ameita ni waongozi. Sasa nyinyi wote njooni tuombe, tufukuze haya maroho ya umaskini. Yehoshafati akaita jamii kubwa, yani ni sawasawa Tanzania ivamiwe na Urusi na China na Amerika, tutapona.
Yehoshafati aliamini Mungu akiamua tutapona dhidi ya jamii kubwa. Hakukata tamaa, aliomba, akaalika Wayahudi wenzake kwenye maombi. Yuda wote wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Katika miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati ametangaza maombi kwa ndugu zake wa Israeli, nchi yetu imevamiwa na Wamoabu na Waamoni, mataifa matatu makubwa. Na waomba ndugu zangu Israeli, tumtafute Bwana. Hatuna mbadala ila Mungu tu. Napenda neno hili, watu wote wakaja kumtafuta Mungu. Watu wote wakaja kumtafuta Mungu. Kutii ni bora kuliko sadaka za kuteketezwa. Watu wote wakaja kumtafuta Mungu. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani kwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, Bwana. Sasa Yehoshafati, nyie mtaomba huko, mtaomba, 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 lakini lazima yule kiongozi wenu afunge maombi, afungue pia afunge maombi. Kwa Yehoshafati, lakini mioyo yao imekuwa pamoja. Kwenye umoja Mungu ameachilia baraka. Sikiliza maneno ya Yehoshafati. Yehoshafati hapa alikuwa haombi, anauliza. Kuna maombi ya maombolezo, kuna maombi ya kuuliza. Napenda sana hii, nakuomba Mungu Baba akulete hapo uwe na kiwango cha maombi ya kuuliza. Sikiliza, anasema Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele, akasema, Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Hapa manake hakuna kinachomsuta, hana miungu mingine. Si wewe tena, si wewe unayetawala falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama mbele ya kinyume chako, si wewe? Manake ndivyo ambavyo ulijifunua kwetu, unakaa mbinguni, unatawala mataifa yote, si wewe? Hakuna jambo jema kama kuweka agano na Mungu Baba. Una agano na Mungu Baba. Tazama huyu jamaa ambavyo anatamba, ananufaika na uhusiano wake mzuri na Mungu Baba. Hajibaraguzi, hapati tabu. Anasema si wewe ambaye hakuna yote anasimama kinyume chako, si wewe. Hakuna kinachomsuta, sio unanielewa? Hakuna kinachomsuta. Halo. Akasema, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako, si wewe, e Mungu wetu, uliwafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa uzao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Hello. Nje ya ukuta wa Yerusalemu kuna majeshi ya Waamoni na Wamoabu na nchi nyingine, mataifa matatu makubwa yameuzingira ukuta wa Yerusalemu. Wao wako wameusuru, wako ndani. Huyu bwana anamwambia Mungu, ni wewe ambaye hakuna yoyote anaweza kusimama kinyume chako, si wewe. Sasa inakuwaje? Na tupo hapa sisi si wavamizi. Hii ni nchi ambayo ulitupa sisi, ulimpa Ibrahim rafiki yako na uzao wake, si ndivyo ilivyo? Yoshua anamuuliza Mungu, sasa inakuwaje hizi burukenge zimetanda huko? Halo. Hapa haombi, ni maombi ya kuuliza, si wewe. Nishuke chini kiwango cha ufahamu wako. Nje kuna paka akilia nyau, sukari inapungua. Akilia nyau, kuku Zinakufa. Ukiwa mtu wa haki utamwambia Mungu, si wewe uliyesema hulali wala usinzii, inakuwaje huyu nyau akilia nyau kuku zinakufa? Si wewe. Kama sio mtu wa haki, utaanza kuhangaika na maji ya upako na kulia, Mungu Baba umeniacha. Yaani utahangaika na maji ya upako, chumvi za upako. Yaani utahangaika kweli kweli, utaka redio si ya nana na ubiri, utahangaika kweli kweli. Lakini ukiwa mtu mwenye haki umekuwa unasema si wewe uliyesema ulali wala usinzii, inakuwaje huyu nyau akisema nyau huku anakufa? Halo, nisikie kwa uaminifu. Unafanya kazi na kwenda, ghafla milango inafungwa. Wala utauliza tu, Mungu, si wewe ulisema nikitoa zaka utafungua milango? Si wewe? Wala utalalamika, si utalia machozi, utasema si wewe ambaye ulisema nikitoa zaka utafungua milango, inakuwaje milango imefungwa? Si wewe? Kama mzee upako hapa, mtu akiniinukia nilikuwa nataka kunishinda, nitashuka maombi ya kuuliza, pia nitaomboleza, nitaugua kwa Mungu. Si wewe ulisema watashindana lakini hawatashinda? Si wewe ulisema na mimi Kongo Kapuro miaka 17 iliyopita ya kwamba watashindana watashinda, maana wewe uko upande wangu kama shujaa mwenye kutisha. Inakuwaje si wewe? Halo, Yesu wavamizi nchi Mungu ulimpa Ibrahimu. Sikiliza, nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu na jina lako limo humo. Kwa Mungu Baba, tupo katika nchi hii, tumekujengea madhabahu na jina lako linakaa hapa. Maana yeye sio kama wenzake, ana ushirika mzuri na Mungu Baba. Kama tumejenga hekalu, jina lako liko hapa, nini hatia yetu? Tumetekeleza yote ya Torati. Sikiliza, nao walikaa humo wakijua mabaya, upanga, hukumu na tauni na njaa, na kulilia katika shida yetu. Ndio. E Mungu wetu, uliwafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa uzao wao Ibrahimu rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu na jina lako walikaa humo, wakisema, yakituijilia mabaya, upanga, hukumu, ama tauni ama njaa, tusimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo humo na katika nyumba hii, na kulilia na kukulia katika shida zetu, nawe utasikia na kutuokoa. Pamoja. Unaona maombi haya ya viwango, yaani mtu jibembelezi kwa Mungu, hujibembelezi, unanukuu vifungu, unanukuu mpango wa Mungu, unanyungua lile agano la Mungu na Israeli kwamba jina lako liko hapa na baba zetu uliwaahidi, tukikuita wewe, ama katika njaa ama katika tauni ama katika hukumu, tukikulilia wewe toka mbinguni utatuokoa. Si wewe. Wako watu mamia kwa mamia wana moyo moja, wanaomba kwa ajili ya nchi yao, wana moyo moja. Hakuna anayeangalia gauni la mtu, hakuna anayeangalia nani sijui ana shingo fupi, hakuna pesa macho kulia wala kushoto, wote wanalenga pale, mioyo yao yote iko pale, yo yo yo, hata milima ya Efraimu. Kwa kuwa nimejenga hoja, anasema Yehoshafati. Sasa Baba, naomba nisikilize. Sasa tazama wana wa Amon na Moabu na wa milima ya Seir, ambao haukuachia Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageuka mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi walivyo tulipa, wakija kututupa toka ndani ya milki yako uliotulizisha Kwamba wana wa Israeli tukitoka Misri hatukuingia katika nchi yao. Sasa hawa jamaa wamekuja kutuondoa mahali ambapo ulitupa urithi. Yo yo yo, hata milima ya Efraim katika jina la Yesu aliye hai. Yeah. Haleluya! Watashindana. Anasema, Mungu wetu, je, waihukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya watu hawa. Hatuna uwezo. Hatuna uwezo. Haya ni watu wakubwa hawa. Wana silaha nzito zaidi ya sisi. Hatuna uwezo. Naomba Mungu wa mbinguni akupe kumwamini. Haleluya. Anasema, Mungu wetu, je, utahukumu? Sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanye nini, lakini macho yetu yanatazama kwako. Mkutano wote umekaa kimya, inaongea roho ya Yehoshafati kama kiongozi wa nchi na Mungu tu. Kuna zamu waliomba wote, kuna zamu sauti ya Hezekia Yehoshafati inaongea peke yake, ikisindikizwa na mguno wa so hapa, mguno wa ndani ya moyo, vinywa visemi, mioyo inatetema nyuma ya sauti ya Yehoshafati. Wanasiri Wayahudi wale. Ndio maana mpaka leo Myahudi yuko juu katika nyanja zote, katika mataifa yote ya Mashariki ya Kati. Myahudi anaongoza kiuchumi kwa kila kitu, maana wana siri nyingi tangu baba zao. Sema napokea. Macho yetu yanatazama kwako, kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Yuda wote wakasimama, sio tu kwa maana ya hakuna anayesinzia. Wakasimama wote na watoto wao. Ndio. Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benuya mwana wa Yeli mwana wa Mtania Mlawi na wana wa Asafu wakajiliwa na roho ya Bwana katikati. Yani katika ukimya ule, baadhi ya watu Roho Mtakatifu akawashukia wale manabii. Wakasema, sikieni ya Israeli, Yuda wote, nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya majeshi hili kubwa, kwani vita hii si yenu, bali ni ya Mungu wenu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kuwapandia, sisi nanyi mtawapata penye misho ya bonde mbele ya jangwa la Yeule. Jipangeni, simameni imara, mkauone wokovu wa Bwana Mungu ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Wala msiogope wala msifadhaike. Tokeni kesho juu yao, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainamisha kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote wakao Yerusalemu wakamsujudia Bwana Mungu wao. Sio kama Mungu alikuwa wanamuona kwa njia ya imani. Walipoomba mahali pale palishuka uwepo wa Mungu. Wale wanajuaga huu ni uwepo wa Mungu, ndio wingu akaliona mahali pamekaa kimya. Watu wote wenye roho ya Mungu wakaanza kutetema kwa mbali, katikati ya kusanyiko mtu anatetema. Ghafla Bwana akashuka kwa kinywa cha wale manabii. Sio anaonekana Mungu hivyo, anaona ile ishara ya uwepo. Baada ya maneno haya Yehoshafati pale pale akapumuka kifudifudi mbele za Bwana, kwamba sasa yametimia. Sikiliza, anasema hamuhitaji kupigana vita hii, jipangeni, simameni imara, mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope, msifadhaike, kwa maana Bwana yu pamoja nanyi.
Yehoshafati kifudifudi na Walawi na wana wa Korashi na wana wa Korashi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Baada ya kuona kiongozi wao mkuu wa nchi mbele ya unabii, unabii umetoka wa ushindi. Unasikia, unaona turujia la Wayahudi. Hiyo ndio turujia la Wayahudi, acha ya kwetu, turujia la Wayahudi. Kwanza watoto wao, jambo kubwa hili la nchi. Tukicheza hapa hatuna silaha za vita za kutosha kuwamaliza hawa. Sasa macho yetu kwa Mungu tu, tumemkumbusha, tumemuuliza Mungu, si wewe. Macho yetu yako kwako tu. Amesema kiongozi wao. Ndio. Ndio. Na watu wote na watoto wao na wake zao wote, hakuna anayesinzia, hakuna anayewaza ujinga. Wote wamekaa pale, mioyo yao iko pale, ndio usalama wao, hawana mbadala. Kile kimya Mungu akakitumia kushusha roho ya unabii. Mtu mmoja akaanza kutetema, wanasikia sauti katikati ya mkutano. Manabii wawili wanatoa sauti, wanasema makubwa, vita hii ni ya Bwana. Kinachofuata, kiongozi wao anasujudu. Baada ya taratibu wanainuka waimbaji kwa taratibu, unasikia nyimbo zinaimba, nyimbo zinaimba za wana wa Koreshi na wana wa Sesi, wanaanza kuimba taratibu, nyimbo zinapanda. Mungu alipoulizia akatoa unabii wa pili tena. Maana Mungu kimfurahisha anaongeza spidi ya kusema na ninyi. Amen. Amen. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni e Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Kadhalika muamini manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watu wa kumwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa nini aliwataka waamini? Kwa kuwa Mungu alisema, msiende na mkuki wala na mishale, nataka muone wokovu wangu. Nendeni tu mkiimba. Ilihitaji imani ya ziada. Jamaa asubuhi wakaandaa waimbaji. Waimbaji wakaenda wakiimba. Na wale wanajeshi wanakuja na mipanga yao. Sio kiliwashukia kitu gani wale jamaa bwana. Wakaanza kuulizana wewe wenyewe, wewe umetoka wapi? Anaambia askari mwenzake. Ah, mimi si askari mwenzako. Hamna. Wewe msaliti. Walichinjana wao kwa wao. Maana anasema walifitinika. Yaani akimwangalia mwenzake anamuona adui. Walichinjana wao kwa wao. Na jamaa wanaimba tu. Maana Mungu alisema zamani wakati wa Musa, watakuja kwa njia moja, kwa njia saba nitawatawanya. Sasa watawanyiki, wanachinjana wao kwa wao, wao kwa wao, wanamalizana. Wanamalizana wao kwa wao. Na walipokwisha kufanya shauri wakasimama, wakaimba. Nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka mavazi yao juu ya wana wa Amon na wana wa Moabu na milima ya Seiri, walikuja juu ya Yuda, nao wakapigwa, kwani wana wa Amon na wana wa Moabu walimuondokea wenyeji wa milima ya Seiri, wakawaua mbali na wakawaharibu wao. Nao walipokwisha kuwakomesha na kila mtu na mwenzake, hata Yuda wamefika mnara na kulinda na jangwa, wakatazama hilo jeshi, nalo angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliokoka. Yaani wao wanavuka bonde kwenda kule, kuja kutazama nyuma yao, wale watu wote wamekuwa maiti, wamechinjana wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Nini nguvu ya maombi ya kuuliza ilionekana hapa? Nguvu ya maombi ya kuuliza. Shetani wapo ni mwana wa Mungu. Maombi ya kuuliza ina nguvu yake.
Maombi ya kuuliza na nguvu yake, yana uwezo wake maombi ya kuuliza. Maana unasimama juu ya neno la Mungu, juu ya agano. Juu ya agano. Upepesi macho. Upepesi macho, uangalie nguvu ya adui. Unamwambia Mungu, tazama hukumu kwa haki. Nimesimama mahali ambapo ulitupa wewe. Katika jina la Yesu. Unasema kama zaka natoa tena kwa uaminifu, kama maombi naomba kwa uaminifu, kama moyo wangu hakuna ambaye sija kusamehe. Mimi ni mtu wa kusamehe wanaonikosea. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Maombi ya kuuliza, ya kuuliza. Upepesi macho, uone aibu, unauliza, unadai haki yako iliyojengwa na maisha yako. Kinachotokea, maadui zako wanafitinika wao kwa wao katika jina la Yesu aliye hai. Sema napokea.